Nazungumza na shabiki mchambuzi Mohamed Hamisi, daktari huyu ni shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club, aweze kutuambia namna ambavyo ametizama draw ya Ligi ya Mabingwa Afrika robo finali, ikiwa wapinzani wao Simba Sports Club ni Wydad kutoka kule Morocco. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo, tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KF Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, niambie madam.
Safi, kwema kabisa.
Kwema, pole na mfungo.
Anamshukuru Mungu, niko vizuri. Naona umetulia.
Zinasogea siku.
Siku zinakwenda.
Mashallah, mashallah zinakwenda. Yep.
Sawa, Mohamed Hamisi daktari, hebu niambie kwa namna ambavyo wewe umeitizama ile draw ya robo finali Ligi ya Mabingwa Afrika, ikiwa wapinzani wenu ni Wydad kutoka kule Morocco.
Draw imechezwa jana. Ukiangalia opponent wa Wydad ni mgumu sana. Na obvious tulitarajia kukutana na opponent wa aina hiyo kutokana na namna ambavyo tumemaliza nafasi ya pili na namna ambavyo magrupu mengine wameweza kuongoza magrupu kama Mamelodi, Esperance, Raja pamoja na huyo Wydad. Kwa obvious tulitarajia out of those groups ambazo ni group zilikuwa nne, then opponent ambao tunakwenda kuface nao walikuwa ni opponent watatu out of four. Katika hao watatu ndio alikuwa Esperance de Tunis, alikuwepo Wydad pamoja na Mamelodi. Kwa tulitarajia kwamba lazima tukutane na mpinzani ambaye ni heavyweight, ambaye ana profile kubwa, tulijua. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo jana ilikuwa sio mshtuko. Ilikuwa tu ni kujua tuna exactly nani ambaye tunakwenda kuchuana naye katika kuanua hiyo hatua ya kufuzu kwenda nusu finali. Wydad Casablanca ni timu imeanzishwa mwaka 1937. Ni timu ambayo ina CAF Champions League tatu, ina Confederation Cup mbili, ina Super Cup mbili, ina North Asian makombe mawili, ina North Africa makombe mawili, lakini imefika quarter final ya World Club, mashindano ya klabu kwa ngazi ya dunia, quarter final juzi hapa wamecheza, wametolewa na timu kutoka Saudia inaitwa Al Hilal ya Saudia. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo Real Madrid ndio alikuwa bingwa wa kombe hilo la klabu dunia. Lakini ukiangalia in terms of investment wamewekeza pakubwa. Wana investment, squad yao ni euro milioni 19.23. Ukiconvert kwa pesa ya kibongo is like almost 52 bilioni. Kwa hiyo sio timu ndogo. Benchi lao la ufundi ukiliangalia wana watu 24. Watu wao idadi ya watu 24, wana assistant coach 7, wana makochi ma head coach 8, wana fitness coach wako 6 na makocha wengine wa makipa kama wanne. Kwa hiyo ni benchi limeshiba na thamani ya bilioni 14. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi uwekezaji wao walivyo pakubwa, ni mbingu na ardhi kusababisha wao na sisi Simba on paper, kwenye uwekezaji, kwenye squad, kwenye quality, kwenye kila kitu. On paper wao ni wa juu kushinda sisi. Addition to that, wao wako nafasi ya pili kwenye CAF ranking. Sisi tuko nafasi ya 9, kwa hiyo wametuzidi pakubwa. La kuongeza la mwisho, wao ndio wabingwa watetezi wa kombe hili. Kwa hiyo sio timu ndogo, ni timu kubwa, ina profile kubwa, ina weight kubwa. Kukutana nayo kwanza inatupa faida mbili au tatu.
Ambazo ni
Mbali na kufuzu, bali inatupa faida mbili au tatu. Faida ya kwanza inatupa experience mpya, kwa sababu Wydad ni heavyweight mkubwa, inatupa experience ambayo sisi itatusaidia kuendelea kujiimarisha. Ukikutana na Wydad, tulivyokutana na Raja Casablanca katika group stage, kuna quality fulani walituongezea. Kuna kitu fulani kuna mentality ya wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia kwa viongozi wa Simba kimeongezeka. Tulipokutana na Raja mara ya pili, unaona jinsi tulivyobadilika. Maana yake kuna quality fulani iliongezeka, though tulipoteza mchezo. Sijui unaona. Kwa wakati tunakutana na Raja this time around, kuna kitu anatuongeza. Hata kama tutashindwa, lakini kuna kitu tutakipata.
Ni kitu gani ambacho mtakipata kutoka kwa Wydad?
Unapokutana na timu yenye profile kubwa kama hii, kwanza quality. Quality yao, unapokutana na opponent mgumu, wachezaji pia kuna kitu wanakigain. Uzoefu, lakini techniques, tactics pamoja na technical za uwanjani, namna ya kuweza kuwin game kama hizi. Wanajifunza kwa sababu sisi Simba mpaka tumefikia hapa kuwa namba 9 bora, tumejifunza kwa wengi. Tumeshaadhibiwa sana hawa vigogo. Aishatufunga Ahly goli 5 pale mjini Misri, aishatufunga AS Vita, aishatufunga TP Mazembe. Tumeshapigwa sana. Kwa hiyo tukawa tuna Tunajifunza, kuna kitu kwa tunapata namna ambavyo unafanya good preparation, investment, uwekezaji nje ya uwanja, uwekezaji kabla maandalizi, kabla ya mchezo, quality ya wachezaji ambao unafanya scouting na kitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi tutajifunza, masuala ya kuendesha timu. Kwa hiyo unakutana na timu kubwa kama hiyo. Unaona kwa mfano Raja amekuja hapa nyumbani amekata utepe ambao tulikuwa tumeweka kwa muda wa miaka 6 mpaka 5. Katika mechi 23, 22 ambazo tumecheza, ni mechi mbili tu tulikuwa tumepoteza. Tulikuwa tumepoteza mechi moja tu, mechi ya Jwaneng Galaxy. Lakini tulikuwa tumeshinda michezo 18, tumetoa draw sare 4. Anakuja Raja Casablanca anatupiga goli 3 nyumbani. Ikatuumiza vibaya sana, tukaumia, tukafadhaika, na kuna wengine walikata tamaa wakasema habari ya Simba imeishia hapo. Lakini hilo tu la kufungwa likatupa nini? Likatupa shule kwamba kuna seriousness fulani tunataka tuifanye, kuna maboresho fulani tunataka tuyafanye, hii tuvuke hatua hii ngumu, na hatimaye tukaweza kurudi kama management, wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki, tuka cooperate, then tukavuka hatua hii. Unaona, kwa sababu tuliadhibiwa tukajifunza hapo tumeteleza. Kwa hiyo hata sasa hivi tunakwenda kukutana na mtu mkubwa, ikitokea tumeteleza, next time tutajifunza kwamba tulikutana na Wydad Casablanca na profile kubwa na heavyweight, mtu ambaye ameshacheza kwa ubingwa dunia, sio mtu mdogo, mtu ambaye ana profile kubwa. Anakujaga kwa mfano ukiangalia mechi ya Raja na Wydad, dabi ya jana ndio dabi ya pili Afrika kwa ubora baada ya dabi ya Al Ahly na Zamalek. Ukiangalia ile dabi unaona kuna baadhi ya dabi ya duniani huko Ulaya hazifikii dabi ile ya jana ya Raja na Wydad. Kwa hiyo kuna quality ambayo wanayo. Kama tumepata intensity kubwa, tumepata quality kubwa kama Raja, maana yake kwa Wydad ni mara mbili yake. Kwa hiyo kama tulijiandaa mara 10 kwa Raja, lazima tujiandae mara 30 kwa Wydad. Yeah, exactly. Ndio kweli. Thamani cost ya Raja ni 49 bilioni, hao wana bilioni 52. Kikosi tu. Kwa ni tofauti. Kwa hiyo wana quality kubwa sana. Wana mchezaji pale analipwa dola 120,000 kwa mwezi. Sisi mchezaji wetu mkubwa analipwa hela nyingi sana ni Chama, dola 22,000. Wao dola 120,000. Kwa hiyo ni mbingu na ardhi. Lazima tukubali wenzetu wametupiga hatua na wametuacha mbali. Lazima tuongee football. Lakini unapokuja kwenye mashindano kama haya ya kutafuta aggregate ambaye lazima mmoja apite, wakati mwingine dakika 90 au 180 huwa zinaamua nani anafanikiwa. Wakati mwingine ukawa bora sana usipate matokeo. Ndio maana unakuta Real Madrid ambayo ina UEFA Champions League 14 anafungwa na Osasuna, kitimu kidogo tu ambacho kimeibuka hivi hivi, unaelewa? Kwa hiyo wakati mwingine hii profile haitaki kutushinda, kwa sababu kwenye mpira ukisoma kitabu cha Sir Alex Ferguson cha masuala ya tactics ameandika mwaka 2013 baada ya kustaafu soka pale, kustaafu masuala ya mpira ukocha, ameandika Sir Alex Ferguson, amekiandika anasema in football ground anything possible. Amezungumzia kwamba kwenye uwanja wa mpira kila kitu kinawezekana. Lakini ukimsoma Plato na Aristotle, huyu mwanasaikolojia mkubwa sana, amezungumzia in life successful there is no what we call possible and impossible. Yaani kwenye maisha kufanikiwa hakuna kitu kinaitwa impossible. Unaelewa? Kwa hiyo ana maana kwamba kila kitu kinafanyaje? Kinawezekana. Lakini ukimsoma Che Guevara, huyu ni master wa vita duniani wa Cuba, anazungumzia kwamba kwenye uwanja wa vita hakuna nalo inayoshindikana. Kwa hiyo kila kitu is possible. Wote hawa kwa nini nakupa mfano? Nakupa mfano kwa sababu ni psychological au philosophy identity ambazo zinakufanya wewe kila jambo unaloenda nalo kulifanya uwe na positive attitude. And we know kwamba the success or failure of your life is due to your mental attitude rather than your brain capacity. Your positive attitude is what can brings you into success. Kwa hiyo ukienda kujua kwamba mimi nakwenda kufanikiwa jambo fulani, kwa hiyo kuanzia mentality, yani brain, kwa sababu maisha yanaanzia kwenye brain, kwenye akili. Kwamba ukishasema mimi huyu nakwenda kufanikiwa, maana yake utajiandaa kisaikolojia, kuanzia akili, utimamu wa mwili, silaha zote ulizonazo utakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo hata Simba sisi tunaweza tukapindua meza dhidi ya hawa majanti. Tunajua ni timu kubwa. Yaani ukiweka kwenye karatasi unaweza usipeke timu uwanjani kwa Mkapa pale, kwa profile ambalo wanao Wydad. Lakini kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Mwaka 2005 Liverpool ikiongozwa na kapteni kijana sana Steven Gerrard walikwenda kucheza finali ya UEFA Champions League pale mjini Istanbul Uturuki. Liverpool ilifungwa bao 3 kipindi cha kwanza, akala 3, watu wamechanganyikiwa, mashabiki wanaimba You Never Walk Alone, wanawapa moyo 24 hours wachezaji wao kuwatia nguvu na hamasa. Half time wamekwenda kwenda kubadilisha nguo, Steven Gerrard akawaambia wachezaji, ambaye anajua hii mechi ambaye anajua hii mechi tutapoteza na atuchukue ubingwa wa UEFA leo usiku, naomba avue jezi atupishe. Wachezaji wote wamekaa pale. Walikuwa wakina Laizi wa pale, walikuwa wakina MC Mana Enzizo, alikuwepo huyu nani huyu Baraki.
Umeelewa? Alikuwa Ballack pale, Michael Ballack miaka hiyo 2005 Ballack alikuwepo ndani pale. Kilikuwa kikosi ambacho kilikuwa ni heavy. Akawaambia kama kuna mtu mchezaji yupo tayari kusema kwamba huu bingwa hatuchukui, naomba tupishe hapa. Avue jezi. Wachezaji wote wanamwangalia Steven Gerrard, wakamwambia tuko tayari kupambana. Wakarudi kipindi cha pili, wakaenda kupindua meza. Wanawapiga AC Milan goli 4, wanapindua meza, Liverpool inakuwa bingwa wa UEFA Champions League. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, lakini ukimwangalia pia huyu Mourinho, Jose Mourinho wakati yuko na FC Porto alikutana na miamba kipindi hicho Manchester ni ya moto. Manchester kweli kweli, mguu wa shingo mguu wa roho. Wa vigogo wengi ameshawapasua barani Ulaya, akakutana na Manchester ambaye ina profile kubwa sana. Ndio Mourinho akapewa FC Porto. Unaona vizuri? Mourinho akawaambia vijana, bwana tumepangiwa na Manchester United, si unajua ni kigogo wewe. Tunaomba huyo papa aje. Yani the Sharks, let us the Sharks come to the ground. Waache hao huyo papa aje uwanjani. Si unaona vizuri? Tutakutana uwanjani. Mourinho akamchukua akamwambia Costinha miaka hiyo ndio alikuwa mchezaji tegemezi kwenye kikosi cha FC Porto. Bwana, sisi tunakwenda kushinda hii game, lakini wewe hautocheza. Tutakuja kuimaliza kazi hapa nyumbani. Wewe baki hapa Porto. Wamekwenda wakachukua matokeo, wakarudi nyumbani wakashinda. FC Porto akachukua ubingwa wa UEFA, the rest was history. Hiyo ndio maajabu ya mpira wa miguu.
Kwa maana hapo unachokifanya Daktari Hamisi ni kwamba unaamini kwamba kwenye mpira hakuna maajabu.
Maajabu yapo.
Yaani unaamini kwamba kwenye mpira kuna maajabu.
Ya.
Lolote linaweza kutokea.
Inaweza kutokea kwenye uwanja wa dakika 90, lolote linaweza kutokea. Wakati unajua nilimsikia Pep Guardiola wa Man City alikuwa anahojiwa na chombo kimoja cha CNN, akasema wakati mwingine yeye huwa anajua anakwenda kushinda au ashindi siku moja kabla ya mchezo. Yaani ile the day kuamkia game ndio huwa anajua anakwenda kushinda au ashindi. Ukiangalia game yetu sisi na Raja, mimi nilikuwa uwanjani pale mpaka saa 7 usiku kabla before game. Kuna mvutano mkubwa ulikuwa nje ya uwanja.
Kwa mvutano gani?
Kuanzia viongozi na nini, unajua hiyo sitofahamu ilikuwepo. Kwa hiyo
Timu yenu ya Simba
ni obvious ilikuwepo, ndio maana watu wakasema tuweke silaha chini kwa ajili ya mafanikio ya Simba. Kwa hiyo kunakuwa na mvuto mwingi. Mimi nikamwambia rafiki yangu hii game kesho hatutoki. Hatutoki. There's no solidarity yani nje ya mpira hakuna solidarity. Na kweli game tumeingia, mimi nenda uwanjani kwa sababu napenda mpira, lakini tumeingia na kweli tukafa. Lakini angalia solidarity ilivyorudi kwenye mechi ya Uganda, tunakwenda away. Viongozi wote wale vitu wa zamani wote walikuwepo, watu wote waliopita walikuwepo, wazee wote, kina Nkwabi, Aden Rage, wote walikuja, waliacha kila walichokiacha, tofauti zao, wakakaa meza moja kwa ajili ya Simba. Tukupata matokeo, tukapata matokeo. Wakaja nyumbani hapo kwa corporate vile vile tukapata matokeo. That is, hiyo ndio Simba. Simba ikiachaga tofauti zake. Ukiona Simba inafungwa kwa Mkapa, ujue kuna tofauti nyingi zinaendelea. Mimi sikufichi.
naichukua hiyo.
Yaani ukiona Simba tunafungwa pale kwa Mkapa, ujue kuna kuuza password, kuna kitu kuuza password. Ya na password, kuuza password maana yake ni key, ni uzio wa mafanikio yako.
Uza password kivipi?
Yaani mtu anakuuza ili uweze kumshinda Jeni Kishai, pita hapa. Hizo ndio password. Na hizo password zinatoka ndani ya Simba. Sure. Kuna watu wanauza password makusudi. Sasa ukiona tunafanikiwa, ujue zile password watu wote wameamua kuweka chini tofauti zao, wamekaa Simba nguvu moja na tunafanya vizuri. Na umeona jinsi ambavyo waliona aibu. Yaani Simba hii na wao pia wanauza password. Aibu zilikuwa zinafika. Ah, nyinyi wazee wa Simba, Simba inafungwa nyinyi mpo. Nao wakawa wanaumia. Unaelewa vizuri, wakajutia, wakakaa pamoja, uongozi ukacooperate, ushirikiano ukawa mkubwa. Siku ya game, kabla ya game ya nani ya Vipers ya kurudi hapa, mimi nimetoka pale uwanjani saa 8. Na game ya Horoya nimetoka pale uwanjani saa 7. Tunapiga tu story game tunafanyaje game ya kesho? Nikamwambia watu hii game tunashinda. Kwa staili hii, tunatoka pale kila mtu anacheka, kila mtu ana hug fun nini nini, kila mtu anamtakia vizuri, anamuishi mwenzake mazuri kuelekea game. Tukashinda. Kwa hiyo wakati mwingine this is African football. Tunaferi kwa sababu ya internal conflicts. Unaelewa? Lakini si kwa sababu ya ubora wa mpinzani. Hii ndio Afrika. Kwa hiyo viongozi wakifanya kazi kwa ulimsikia Ahmed jana na leo pia amezungumza wakati tunamfanyia interview, amesema viongozi wakifanya kazi yao 100%, management kwa 100%, kila mtu akafanya kazi kwa weledi wake, kwa nafasi yake, Simba anakwenda kushinda hii game. So ulimsikia kauli yake?
Ya, amezungumza.
Unafikiri kwa nini? Ndio hiki ninachokuambia mimi. Viongozi wa play part yao, sisi mashabiki we know how to do pale kwa Mkapa. Viongozi wa play nafasi yao, management nafasi yao, wachezaji wajitume, wajitoe kwa jasho na damu kufia uwanjani. Alafu uone kama ndege alafu sisi mashabiki tutajaa kwa Mkapa watu 60,000. Alafu uone kama tushindi.
Ulivaa kofia mbili leo hapo.
Yeah, kofia mbili.
Leo ulikuwa nazo hapo za mchambuzi lakini pia shabiki.
Unaelewa? Kwa hiyo kikubwa je ni ndio hicho. Wydad anawezekana kufungwa kwa Mkapa na atafungwa kwa Mkapa, lakini shida itakuwa ni kule away, namna gani tutakwenda kufanya hiyo approach, game away approach, unaelewa? Kwa sababu unaposhinda nyumbani wao wanataka kulipiza kisasi nyumbani kwao. Ukimwangalia hata huyu Rivers United ambaye amepangwa na Yanga, game ya kwanza kabla alikuwa, unajua alikuwa klabu bingwa eh? Alikuwa klabu bingwa akatolewa na Wydad. Mechi ya kwanza alimfunga Wydad goli 2-1 pale Lagos. Then mechi ya pili akaenda akamshinda Wydad, Wydad akamfunga hawa Rivers goli 6-0 pale nyumbani kwao. Kwa hiyo unaona namna gani kwamba kama anaweza akapoteza dhidi ya Rivers nyumbani kwake, na maana hata mimi pia naweza nikamfunga. Lakini huyu ni mpinzani huyu ndio ambaye amemaliza group stage kwa kufunga goli hili. Kwa hiyo unaona jinsi gani ukuta wake ulivyo solid, ulivyo mgumu kupenetrate. Defensive mark zone yake kuanzia kiungo wa chini mpaka nyuma backline wako vizuri sana. Mfumo ambao unapenda kutumia hata jana umetumia mechi dhidi ya Raja ni 4-3-3. Lakini ni mfumo ambao kama wa Simba huwa wanatumia 4-3-3 au 4-2 4-3 4 4-2-3-1 kwa kwanza mshambuliaji mmoja mbele wa mwisho, ambao Simba anafahamu anatumia mfumo huo huo. Kwa hiyo playing football yao aina yao ni sawa na Simba. Kwa hiyo hawatupa shida sana kama Raja Casablanca ambao playing football yao hata mfumo wao game formation tofauti na Simba. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa kwamba tunakutana mpinzani mgumu. Kwa hiyo wachezaji wajue ukifanya kosa moja unaadhibiwa mara mbili. Ukipoteza mpira mmoja wa Raja katika maeneo ya hatari, hiyo ni kamba. Sio unazo wa hawa Wydad ni kamba. Kwa hiyo cha kufanya ni umakini mkubwa, concentration na determination ya kila mchezaji mmoja mmoja ajue kwamba tuna heavyweight. Kama tulikuwa tumejiandaa mara 10 dhidi ya Raja, basi huyu ni mara 50 au mara 30 kutokana na quality alionayo. Yale makosa ambayo Joash Onyango kwa akiyafanya dhidi ya mechi ya Raja, sitarajii kama atafanya mechi hii ya Wydad. Ukiyafanya hayo unaadhibiwa asubuhi tu nyumbani kwako, utafungwa hapa kwa Mkapa na kule kwao utakuadhibu.
Sawa, umewataja pia wapinzani wa mtani wako wa jadi Yanga Sports Club, Rivers United kutoka kule nimewasahau Rivers wanatoka wapi? Nigeria.
Nigeria. Endelea tu hapo, endelea tu hapo.
Lakini pia umewataja hapo wapinzani wa mtani wako Yanga Sports Club ni Rivers United kutoka kule Nigeria. Wamepangwa nao wanakwenda kucheza nao, lakini pia Yanga wanasema wamefurahi sana kukutana nayo kwa sababu mwaka 2021 walimpiga nje ndani kwa goli 1-1 kwa 0, lakini kipindi hiki wanaamini kwamba wana kikosi kipana na kilichokuwa bora na wanafurahi na wanaamini kwamba watakwenda kulipiza kisasi. Unakiona kisasi kienda kulipizwa na mtani wako?
Kwanza ni ukweli usiopingia kwamba Yanga sasa hivi imebadilika. Lazima tukiri hilo. Mimi hapa tunaongea kichambuzi. Yanga imebadilika na miaka hii miwili kuna kitu ambacho imeonyesha kwenye michuano ya ndani na international competition, yani CAF Confederation. Unakiona Yanga ambao wana unbeaten na 49 kabla hajavunjwa, wamechukua ubingwa msimu uliopita, na msimu huu kuna possibility kubwa zaidi ya 80% na kitu kuchukua ubingwa mpaka dakika kwa mechi 6 ambazo zimebakia. Kwa hiyo wana kitu, sio timu ya kuibeza, sio timu ya kuidharau. Lakini addition to that, wameongoza group katika group ambalo wao wamehudumu group dada. Wameongoza group kwa pointi nyingi, lakini kuna mechi wameshinda home and away dhidi ya TP Mazembe. Ina maana kuna quality ambayo Yanga wanayo. Lazima tujue kama Yanga anapata matokeo pale Lubumbashi, anaweza kapata matokeo sehemu yoyote ile. Si unaelewa? Then opponent anakutana naye ni opponent anayemjua nje ndani. Mechi ya kwanza aliweza mara ya kwanza kukutana nao waliweza kuadhibiwa Lagos kwa goli 1, hapa kwa goli 1. Yanga katolewa, wale wakaqualify. Lakini waliadhibiwa kwa mazingira yapi? Kwanza kuna wachezaji walikuwa ITC zao zilikuwa hazijakamilika. Wachezaji wanne ambao wanne mpaka watano, wakina Juma Shabani, Fiston Kalala Mayele, akina Aucho ambao pia walikuwa wamesajiliwa msimu huo na Young African kama kuongeza kikosi, unaelewa? Lakini pili, issue zima ya corona. Kuna wachezaji zaidi ya wanne wengine wakaongezwa wana corona. Kwa hiyo ni ndio tunasema African football zilikuwa ni figisu fitina ili waweze kupata njia rahisi ya wao kupita. Kwa hiyo kama hilo lilitokea na Yanga akapoteza kwa uwiano mdogo wa magoli, ina maana Yanga kuna kitu ambacho anaweza akakionyesha this time around na akafanya vizuri na akaqualify hatua ya nusu finali kwa kishindo tu. Believe me, kuna kitu Yanga anacho ambacho anaweza kukionyesha kwenye mechi na akapata matokeo kule Lagos na akaja kupindua meza hapa Benjamin Mkapa. Kuna kitu, kwa sababu hawa Rivers ambao nimewaona though ni wapinzani wagumu, sio wepesi kama watu wanavyosema. Ingawa Yanga walishangilia jana, lakini huu ni mpira. Kama nilivyokuambia, unaweza ukawa ni kabatu kaangushwa na sisimizi, inawezekana. Kwa hiyo kikubwa ni Yanga kujiandaa kisaikolojia, kujiandaa mentality, lakini preparation nzuri katika ground, lakini tatu, kuona mwendelezo ambao wameonyesha kwenye hizi group stage, kupata matokeo dhidi ya US Monastir hapa nyumbani, kumfunga Mazembe 3 na kwenda kufunga kushinda kule, lakini kutoa draw Bamako kule na kuja kushinda hapa ni jambo jema ambalo wao wamelifanya hii hatua ya group stage. Kwa hiyo to me nilitamani hiyo mentality Hiyo spirit ambayo wanayo waendeleze katika hatua hii ya hizi mechi mbili ambazo ni aggregate game. Kama atashinda kwa uwiano mzuri wa magoli kule, hata kama akifunga goli moja kule, Yanga anaweza kushinda goli tatu hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo anaweza kapaje akapita. Kwa hiyo kama wanaweza kufanya linalowezekana wao kupita wafanye, na naona wanaweza kupasua kwenye hatua wako vizuri saizi.
Shukrani sana, leo umeongea kichambuzi sana, kishabiki kidogo.
Ya leo nimechambua mpira na nina sura hizo mbili, na sura ya kichambuzi na sura ya kishabiki. Kwa hiyo tukusanye nusu finali, Wydad anakufa pale kwa Mkapa, na kule tunakwenda kutafuta draw au kufungwa kwa goli chache, then tuna qualify. Na this time around nitakuwepo Morocco pale uwanja wa Mohamed wa sita, Mohamed wa tano, kwenda kuiangalia Simba yangu ili nakifanya.
Utakwenda Mohamed wa tano.
Nitakwenda Morocco mwezi huu inshallah.
Sawa, umemsikia shabiki mchambuzi Daktari Mohamed Hamisi leo amekwambia amekuja na kofia hizi mbili kama shabiki wa Simba lakini pia mchambuzi, licha tu ya kuwachambua wapinzani wao Wydad, lakini pia amewachambua wapinzani wa Yanga Sports Club ambaye ni mtani wake yeye wa jadi ambao ni Rivers United kutoka kule Nigeria. Anakuambia anaiona nafasi kabisa ya mtani wake endapo ataamua kujipanga, basi anaiona nafasi ya kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Zaro Matelefoni. Hawa ni wakali wa kuuza simu original lakini pia za kisasa zaidi. Wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya kwanza na ya pili. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Vunja Bei ni watengenezaji lakini pia wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Fuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina la Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.